Naam. Unaona sasa kaka, eh?
Ndio.
Sasa tutizame Mtume Muhammad kafunuliwa vipi atakavyofanywa, na kisha baadaye tujue kafunuliwa vipi watakavyofanywa Wakristo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunaanza kwanza kwake Bwana Mtume Muhammad. Qur'ani 22:15.
Qur'ani 22:15.
15 inasema hivi. Qur'ani 22:15 inasema hivi, anayedhani ya kwamba Mwenyezi Mungu hatamnusuru Bwana Mtume Muhammad katika dunia na huko akhera peponi. Anayedhani kwamba Mungu hatamnusuru Bwana Mtume Muhammad huko peponi, ndio kafunuliwa hapo sasa. Yule atakayedhani hivyo, basi na afunge kitanzi juu kisha ajinyonge, kama hataki kuyaona hayo, na atazame, je, hila yake yaweza kuyaondoa yale aliyopangiwa Mtume? Ehe, anayedhani kwamba Mungu hata mnusuru Bwana Mtume Muhammad kumwingiza peponi na kumpa mamlaka yake peponi, kama hicho anakichukia, basi ajinyonge. Hila yake haitakataza Mungu asimtimizie Bwana Mtume Muhammad kukuwa mfalme peponi. Unaona bana, watu wajinyonge. Ukikataa kwamba Muhammad hatafanyiwa chochote, sasa jinyonge. Mungu anasema atamfanyia Mtume Muhammad. Manake hila yako wewe unayedhani hivyo haitaziwia Mungu asiweze kumtekelezea Bwana Mtume Muhammad. Sio hilo tu, sikiliza Mtume alivyosema, shekhe wangu. Hii kitabu kinaitwa kitabu cha hadithi, kinaitwa Muntakhabe Ahadithi, ukurasa wa 65, hadithi ya 99 inasema hivi: Anas bin Malik amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliniambia, ewe mwanangu, kama unaweza kuuweka moyo wako asubuhi na jioni ukiwa haujafanyia ulaghai na husuda yeyote, basi fanya hivyo. Kisha Muhammad akaniambia, ewe mwanangu, na hii ni suna yangu, na atakayehuisha suna yangu kwa hakika amenipenda mimi Muhammadi, na atakayenipenda atakuwa pamoja nami katika janna. Ndio Mungu amemfunulia Muhammadi sasa. Wakati ule alikuwa hajafunuliwa, ndio maana anasema hilo silijibu, kujua mtakavyofanywa, kujua nitakavyofanya, na ngoja Mungu anipe ufunuo. Mungu akafunulia, akamwambia, wewe Muhammad, anayedhania kwamba Mungu hata kupa utukufu siku hiyo, hata kunusuru, hata kupa mamlaka peponi, basi ajinyonge. Husuda yake haiwezi kataza mimi Allah nisikuingizi peponi na kukupa mamlaka yako peponi. Hicho ndicho Muhammad atafanyiwa siku hiyo. Na hapa Mtume anasema atakayenifuata na kuniamini atakuwa pamoja nami peponi. Sasa kuna kitu shekhe wangu, ona faida ya kumfuata Muhammad. Hii Muntakhabi ahadithi, hadithi ya 100, ukurasa wa 188, 188. Sikiliza hiyo hadithi, Mtume anazungumza mambo mazito mno. Ukurasa wa ukurasa naam. Aya, sikiliza hapa shekhe wangu,
Hadithi namba ngapi?
131. Msikilize Mtume anavyosema. Eti kumfuata Mtume Muhammad hakuna faida. Na usikilia huruma sana Wakristo. Wenye kuwa na faida kubwa katika kufuata mtume wao ni sisi. Wakristo hawana faida yoyote ya kumfuata Yesu. Waliokuwa na faida ni wale waliomfuata Yesu kwa wakati wake,
Sio sasa.
sio sasa. Shekhe wangu, wanaomfuata Yesu wanapotea bure. Yesu atawakana, na nitaonesha ushahidi, sisemi kwa jazba, nitaonesha na ushahidi. Sikiliza kitabu kinasema hivi: Fudhala bin Ubaid al-Ansar radhiyallahu anhu amesimulia, nimemsikia Rasulullahi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema. Mtume mwenyewe amesema namna anavyofunuliwa. Mtume amesema nini? Amesema hivi Mtume, yeyote atakayeniamini mimi Muhammad, akanitii mimi Muhammad na akafanya hijra, ninachukua dhamana ya kumwandalia nyumba peponi.
Utasema hakuna faida ya kumfata Muhammad.
Hapana.
Ukimfata utajengewa nyumba peponi. Twende kazi. Nitamjengea nyumba katika viungo vya janna, na nitamjengea nyumba katikati ya janna, na kwa mtu ambaye ameniamini mimi Muhammad, akanitii mimi Muhammad, na akafanya jihadi katika njia ya Allah, ninachukua dhamana ya kumwandalia nyumba katika pembezoni katika viungo vya janna, na nyumba katikati ya janna, na nyumba katikati ya sehemu ya juu ya janna. Yeyote atakayefanya hili, sikiliza, kuna maneno mazito yanakuja. Yeyote atakayefanya hili amepata wema wa kila aina. Maanake kule kumwamini na kumfata Mtume Muhammadi inakusanya uwema wote wa maisha yako, na ameokoka. Bimaana Muhammad ni mwokozi kwake. Mtume Muhammad ni mwokozi mwenyewe, anasema hapa, na ameokoka kwangu mimi Muhammad. Maana yake Muhammad kwa Muislamu mwenye kumfuata ni mwokozi wake. Inamalizia kusema ameokoka kutokana na uovu wa kila aina na katika hali yoyote atakayokufa nayo. Kitendo tu cha kumfuata na kumwamini Muhammad inajumlisha uwema wote na inakufanya dhambi zitoke, unakuwa umeepukana kabisa na maovu, na hapo umeokoka. Kwa mwokozi gani? Bwana Mtume Muhammad. Hicho kafunuliwa Bwana Mtume Muhammad. Yaani ukimfuata Mtume, ndugu yangu Muislamu, tayari unamfuata mwokozi anayekufaa. Sio mbwembwe za ndugu zetu kwamba Muhammad hakuna sababu ya kumfuata. Kuna sababu kubwa sana. Ukimfuata Bwana Mtume Muhammad, wewe ujue wewe utaokolewa. Muhammad ni mwokozi, mkombozi wa ulimwengu, sio Bwana Yesu. Kidogo nataka niguse kwa kumfundisha Bwana Masawe, wanaomfuata Yesu kwa wakati huu itakuwaje? Sikiliza andiko, Yesu anakataa kwa wakati huu si wa kufatwa. 9:6 Yesu anasema mimi ni nuru, mimi kwa muda huu ningali hapa duniani, mimi ni nuru. 9:5 Yohana, Yesu mwenyewe anasema kwa huyu muda niko hapa duniani, mimi niko nuru. Kukuwa nuru maana yake nini? 8:12 Yohana, sikiliza andiko hilo. 8:12 Yohana inasema hivi, Yesu kuwa nuru maana yake 8:12 Yohana. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa katika nuru ya uzima. Yesu aliposema mimi ni nuru kwa huyu muda ningali hapa duniani, maana yake mimi nastahiki kufatwa wakati ningali hapa duniani. Maana yake nini kwa wewe mwenye kufahamu Kiswahili? Maana yake kama siko hapa duniani sistahiki tena kufatwa. Unanisikia shekhe wangu?
Nakusikia.
Lakini kwa muda niko hapa duniani nastahiki kufatwa, ndo maana yake mimi ni nuru. Sasa kama hayupo
Hastahili kufuata.
hastahili kufatwa. Ni mfano mimi nakwambia, bana, wakati tungali na wewe tuna haki ya kuweza kuongea kwa huyu muda. Pale unajiambia nini? Kwa huyu muda mimi na wewe tunastahiki kuongea.
Ndio.
Kinyume na huyu muda
Hatustahili kuongea.
hatustahiki tena kuongea. Kwa hiyo Yesu anaposema kwa huyu muda ningali hapa duniani mimi ni nuru, maana mimi nastahiki kufatwa. Sasa kama siko duniani, natoka naenda, siko tena duniani, nitastahiki kufatwa? Mayahudi walishangaa, walishtuka. Wewe unasema kwa kukufuata ni kwa huyu muda tu ungali hapa duniani. Mbona Torati imetuambia kwamba wewe utakuwa wa kuendelea milele? Yani tuendelee tunakufuata milele. 12:36. Sikiliza majibu ya Yesu ndio uone kama hawa wanaomfuata Yesu kutafuta uokovu kupitia kwa Yesu wanaangukia pua. Mwenzangu, inasema hivi, maadamu kuanzia hapa 34, mkutano wakamjibu, sisi tumesikia kwenye Torati ya kwamba Kristo yeye ataendelea, atadumu hata milele. Maana utaendelea kudumu na tutaendelea kufuata milele. Hatutakufuata kwa huyu muda baadaye tusikufuate. Sisi tunajua Torati inasema kwamba wewe utaendelea kufuatwa milele. Sikiliza kilichotokea. Nawe unasemaje ya kwamba imempasa mwana wa Adam kuinuliwa, yani kwenda bila tena kufatwa? Huyu mwana wa Adam ni nani? 35. Basi Yesu akawaambia, Nuru ingaliko pamoja nanyi muda mdogo. Nuru ndiye Bwana Yesu. Ulisikia kule anasema mimi ni nuru ya ulimwengu na mimi ni nuru wa kufuatwa kwa muda huu ningali hapa duniani. Kwa hiyo nuru wa kufuatwa ni Yesu kwa wakati ule. Sasa hapa anasema hivi, maadamu mnayo, sikilizeni. Haikusema kwamba mimi nitaendelea milele kufuatwa. Lakini kwa huyu muda mimi niko hapa, munifuate. Maadamu nuru mnayo, manake mimi ningali na nyinyi, basi mnifuate. Lakini niko naenda zangu kwa Baba na hamtaniona tena. Baadaye akajificha, hawakumuona. Tukienda pale kwenye Yohana 9:5 inasema hivi, mimi ni nuru ya kufatwa kwa huyu muda ningali hapa duniani. Sasa hapa kitabu watu wa Masawe, sasa tukufuata kwa huyu muda vipi? Mbona tunajua kama utaendelea kuishi na tutaendelea kukufuata? Yesu akasema hapana, mnifuate kwa wakati ningali hapa duniani, na baada ya hapo mimi sintokuwa, hamtanifuata tena. Tunashangaa sisi Waislamu kuona Wakristo bado wanadai sisi Yesu ni njia, kwetu sisi ni njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba, tunamfuata Yesu mpaka kwa kipindi hiki.
Wakati mwenyewe anasema
Yeye mwenyewe ameshasema mnifuate wakati mimi ningali hapa duniani. Utasema kama Wakristo ni wasomi kweli? Wanasomaga, wanajielewa kweli? Ndio sababu wanakuambia kama karne hii sio ya kumfuata Yesu, kwa kuwa Yesu alikataa, mimi ni wakufuatwa kwa wakati ningali duniani. Huko unaona bana. Sasa mtu mmoja aliniambiaga, kama ni nani aliniambia, nafikiri ni simulizi. Siku moja simulizi nilimwambia hoja hii, akasema lakini sasa Sheikh Kesedee, mbona Yesu kuna sehemu alifundisha akasema mimi niko ndani mwenu? Kwa sababu kuna andiko moja alitoa akasema kama mimi niko ndani mwenu, ikiwa na maana kwamba yuko tu hapa katika dunia tuko naye, kwa hiyo tuna haki ya kuendelea kumfuata. Lakini nikampa tu andiko hili, nikamwambia Yesu anasema mimi siko wa hapa duniani, mimi ni wa mbinguni. Hiyo andiko iko katika Yohana 17. Unaona 11, wala mimi simo tena ulimwenguni, mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni.
Kina nani?
Wanafunzi wake, nyinyi ndio watu wa ulimwenguni, lakini mimi siko hapo ulimwenguni. Kwa hiyo kule kama alisema kwa muda huu mimi ni nuru, nastahiki kufuatwa kwa muda huu, alikuwa anajua kama angali pale ulimwenguni. Sasa hapa anasema mimi siko hapa juu, baadaye mimi nitaenda mbinguni. Maana yake kwa huyu muda ningali hapa, mnastahiki kunifuata. Maana yake nikienda sistahiki tena kufuatwa. Alijua kama baada yake kutakuja nabii ambayo ni karne yake sasa yeye kufuatwa. Ndiye akatokea kigogo wa umma Bwana Mtume Muhammad. Mtume kwa muda huu ndio anatakiwa afuatwe. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'un, sema uambie, ikiwa mnampenda Mungu nifuateni mimi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo kwa sasa, kwa karne hii anayestahiki kufatwa ni Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo mtume ni mtume wa Wakristo, ni mtume wa Mayahudi, ni mtume wa Waarabu, ni mtume wa Wazungu, Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo Muhammad ni mtume wa watu wote, hata kama watakataa wakatae. Ni kama vile Mheshimiwa Rais Samia ni rais wa Tanzania, hakuna wanaomkataa. Kwa Tanzania wenyewe si paka wanaompinga,
Wapo wanaompinga,
lakini ni rais wao. Mpinge, lakini ujue ni rais wako. Ndio hivyo hivyo katika umma wa Bwana Mtume Muhammad.
mpinge, lakini
Wewe Mkristo, Mtume Muhammad ni mtume wako, ni mwokozi wako, lakini umpinge huku ukijua kama ni mtume wako. Kama vile rais wa nchi yako, hata kama haumpendi, lakini ujue ni rais wako.
nafikiri mwalimu hapo atakuwa ameelewa.
Limetosha ndugu yangu, hili sio hata la kuweza kuhusikana na 1971 ndugu yangu. Haijasema Waislamu wataingia pepo, wataingia motoni, kitu kama hicho hakuna, bali inasema haikuwa katika nyinyi wanadamu wote wa ulimwengu mzima, wapagani na wasiokuwa wapagani, mtakuwa wenye kuifikia hiyo jahannama. Kwa hiyo kuifikia sio kuingia. Lakini kwa upande wa kwanza, makafiri sasa watafunguliwa milango ya jahannama, wataingia ndani. Kundi lingine la Waislamu watatoka hapo, watafunguliwa milango ya peponi, wataingia peponi.
Hivyo ndivyo ilivyo, shekhe wangu. Huyu bwana amedanganyika sana
Mwalimu, swali lingine alisema kuhusiana na Qur'an. Anasema Qur'an ni kitabu kidogo sana kinachopitwa na Injili peke yake. Yaani kwa maana Qur'an ni kitabu kidogo.
kuliko Injili. Yaani Injili ni kubwa kwa Qur'an.
Yaani Injili peke yake inaipita Qur'ani.
Allah. Sasa twende haraka haraka.
Ndiyo.
Ushahidi hana, ni maneno tu, hajatoa aya, hajatoa hadithi, ila mimi nampa tu ushahidi hii aone Qur'ani ni kitu gani.
Maneno tu, hajatoa aya wala hadithi moja.
Tunasoma katika kitabu cha hadithi, tumsikilize Bwana Mtume Muhammad, ili swali tunamrudishia Mtume atuambie kati ya Injili na Qur'an au Taurati na Qur'an au Zaburi na Qur'an, kitabu kipi kikubwa?
Ndiyo.
Tumuulize kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, na yeye amuulize Yesu wake anayedai kwamba ni wake, au amuulize Musa. Mimi namuuliza kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad atuambie Qur'ani na Injili kitabu kipi kilichokuwa kikubwa maradufu kuliko kingine. Tunasoma Muntahaba ya Hadithi ukurasa wa 332, ukurasa wa 332, 332. Sikiliza, Mtume anasema hivi, 332 hadithi ya 27. Wathila bin Asqa radhiyallahu anhu amesimulia kuwa Nabii sallallahu alayhi wasallam amesema, nimepewa mimi Muhammadi badala ya Taurati saba sura saba za Qur'an. Sikiliza, mimi Muhammadi nimepewa badala ya Taurati, nimepewa sura saba, nimepewa saba sura saba za Qur'ani. Maanake Taurati ni sawa na sura saba za Qur'ani.
Allahu Akbar.
Qur'ani ina sura ngapi?
114.
110. Sasa sura saba ndio sawa sawa na Torati, ndio Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inaendelea kusema hivi, sura saba za Qur'an, na nimepewa badala ya Zaburi, nimepewa Miyin, sura 11 baada ya saba za mwanzo. Yaani sura 11 ndio sawa na Zaburi ya Daudi. Unifuate vizuri, sura saba ni sawa na Torati, sura 11 ni sawa na Zaburi.
Nakusikia.
Qur'ani na sura 114, sura saba ni sawa na Torati, sura 11 ni sawa na Zaburi. Inaendelea kusema hivi, na nimepewa badala ya Injili, badala ya Injili Mathani sura 20 baada ya 18. Sawa? Nimepewa badala ya Injili Mathani sura 20 baada ya 18. Manake amepewa sura 20. Sura 20 ndio sawa na Injili ya Bwana Yesu. Sura 20 ndio saba na Injili ya Bwana Yesu. Yote inakuwa ngapi? Nimepewa badala ya Injili Mathani sura 20 baada ya 18. Ukikamata sasa hii 18 kuongezea hii 20 inakuwa ngapi?
18 kuongeza 20 napata 40.
Inakuwa 40. Yaani 40
18 38 inakuwa.
inakuwa 38. 18 20 inakuwa 38. Yaani hiyo 38 ndio kitabu chote cha Taurati, Zaburi, Injili. Yaani sura 38 ndio inachukua Taurati, Zaburi, Injili. Yaani uzito wa Taurati na ukubwa wa Taurati, uzito wa Injili na uzito wa Zaburi, yote kwa jumla uzito wake ni sura 38. Inaendelea kumalizia hivi, na nimepewa kwa utukufu wangu sasa kwa mufasal sura zilizobaki za Qur'ani kwa utukufu wangu. Zile zote zinazobaki sasa ni utukufu wa Bwana Mtume Muhammad.
Kwa hiyo 114 toa
114 toa 38, ile inayobaki ndio utukufu wa Bwana Mtume Muhammad.
38.
Kisha huyu anakurupuka eti yo Injili tu iko juu ya Qur'ani. We, tupite hii, hana la kuongea.
Hana la kuongea.
Naam, alafu akatengeneza hoja nyingine, nafikiri hakutoa aya wala hadithi hapa, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia binti yake kwamba hana uwezo wa kumuokoa siku ya Kiyama.
Amesemaje? Sallallahu alaihi wasallam. Angetoa kwanza ushahidi ndio nipate kulijibu hilo.
Hakutoa ushahidi alizungumza.
Hakutoa ushahidi, kwa hiyo tulipite hilo. Angetoa ushahidi mimi ningemwambia maana yake nini kwa ushahidi aliouona yeye. Tusome na watu wasikilize tunachokisoma. Hatutajibu kitu kwenye hewa hewa, kwenye giza. Pita hiyo.
Naam, alafu swali lingine akaja akasema, lakini Yesu mwenyewe mwenye uwezo wa kufuatwa na wote waliomfuata. Yohana 11:25 mpaka 26. Alafu akatoa Yohana 5:25. Akaishia hapo.
Akaishia hapo.
Sijajua alilenga nini. Anasema lakini Yesu mwenyewe mwenye uwezo wa kufuatwa na wote waliomfuata. Akatoa Yohana 11:25 mpaka 26 na Yohana 5 mpaka Yohana 5.
Acha tuisome. Tukisoma tutajua alichokusudia.
Alichokusudia nini?
Yohana ngapi?
Yohana 11:25
Yohana 11:25.
mpaka 26.
11:25 Yesu anasema atawafufua watu. Andiko hilo mimi nalifahamu. Inasema kuhusu mambo ya kufufua kwamba Yesu ni ufufuo. Ngoja tusome 11:25. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo. Mimi ndimi huo ufufuo. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, atakapokufa atakuwa anaishi. Na akatoa na ngapi?
Hiyo mpaka 26 wamesoma.
Mpaka 26.
Alafu akatoa Yohana 5:25.
5:25. 5:25 Watakaposikia sauti yangu waliokuwa makaburini watapata kufufuka.
5:25.
Amin amin nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai.
Nafikiri mwalimu hoja hiyo aliunganisha na hoja inayofuata. Alisema lakini Mtume Muhammad hana uwezo hata wa kujifufua mwenyewe siku ya mwisho.
Unaona hapo sasa ndicho alichokilenga, kuonesha kama Yesu ana uwezo atamfufua kila mwenye alimfuata.
Alipomaanisha
Lakini wale wanaomfuata Muhammad, Muhammad hata wafufua, yeye mwenyewe hana uwezo wa kujifufua. Ndio maana yake hiyo.
Hoja yake ndio hiyo.
Kwanza shekh wangu, inatakiwa kwanza tumjibu hili la kwanza.
Ndio.
La kwanza Yesu hapa anasema katika 11:25 anasema kwamba ye mwenyewe ni huo ufufuo.
Ndio.
Maanake yeye atawafufua watu siku hiyo. 5:24 tena Yesu anasema watasikia sauti yake nao watafufuka. Haikumaanisha kwamba Yesu atafufua watu. Huo ufufuo ambao Yesu alikusudia atawafufua si maana ya kufufua watu kama atakavyofufua. Sikiliza 8:51 majibu yake. Huyo ufufuo aliokusudia Yesu ni ufufuo gani? 8:51 inasema hivi: amin nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Kufufua si mtu anakuwa hai, anakuwa mzima.
Ndio. Ndio.
Yesu hapa ana tafsiri, anasema ni yule mwenye kusikia neno langu atakuwa hai. Unaona bana, atakuwa hai, bimaana huyo atakuwa amefufuka kuwa hai kwa kule kusikia neno langu.
Ndio.
Si maana kwamba yeye ataanza kufufua watu. Mwenye mamlaka hiyo ni Mungu. Kwa hiyo Yesu anaposema nitamfufua, bimaana ile neno langu ambalo wewe uliliamini litakufanya kuwa hai mbele ya Mwenyezi Mungu.
Allahu Akbar.
Ndio maana yake hiyo. Unasikia ndugu yangu?
Ndiyo.
Tukiongeza katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2:17, waraka wa kwanza wa Yohana 2:17, waraka wa kwanza wa Yohana 2:17 inasema hivi, 2:17 inasema, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Huyu atakuwa hai hata kufa. Kwa hiyo Yesu alichozungumza bimana ni yule mwenye kutii, kufuata, kukubali neno la Yesu, huyu atakuwa hai mbele ya Mwenyezi Mungu. Haikukuwa ufufuo anaokusudia kwamba Yesu ataanza kufufua wote walikuwa wafufuke, hapana. Naye atakuwa ardhini, atakuwa ardhini, atafufuka pamoja na watu wenye kufufuka. Na ushahidi huo nataka niutoe, watu wapate kugundua hilo. Kwanza hapo aliposema kwamba Hata Muhammad hana uwezo wa kujifufua, ni kweli. Hata Yesu atakuwa hana uwezo wa kujifufua, kwa sababu naye Yesu atakapokuja Yesu mara ya pili, ataoa mwanamke. Tena mwanamke atakayeoa ni wa Kiislamu, na Waislamu watahudhuria, watakula ubwabwa, harusi, atafungishwa ndoa kwa mujibu wa Biblia, sisemi kwa mujibu wa Qur'an. Mtume Isha tuambie Yesu atakuja, ataoa na atamuoa Masihi Dajjal, atapiga vita wa Kristo, kisha aishi, baada ya siku kadhaa afe kama wengine, ndio kufa kwake kutakuwa kumeenea. Hivi Yesu hajakufa? Ndio atakuja kufa. Akisha kufa sasa, baada ya siku kadhaa kiama kinaenea. Muhammadi hayupo, Yesu hayupo, manabii wote hawapo, wote watakuwa ardhini. Kila mwenye atakuwa yuko mbinguni, Mungu atamtia ardhini. Alafu kiama kinaingia, Mungu anapiga tarumbeta, malaika anapiga tarumbeta.
Watatu kiaditha.
Naam, wote akiwa na Yesu, akiwa na Muhammadi, akiwa na Musa, manabii wote watukufu wote watafufuka,
Watafufuliwa.
wote watafufuliwa akiwa na Yesu. Labda tusikie ushahidi kidogo. Kuna Wakristo watasikia hapa Kesedee na minya anatudanganya, Yesu tena afufuke. Ngoja niwasaidie niwapige kitu. 4:14. Sikiliza 4:14 kaka. 4:14 Wakorinto wa kwanza. 4:14 Wakorinto wa kwanza. 4:14 Wakorinto wa kwanza. Nafikiri Wakorinto wa pili. Tukijua ya kwamba yeye aliyemfufua Bwana Yesu atafufua sisi nasi pamoja na Yesu. Kinacholengwa hapa ni kuwa hai kwa maneno ya kumwamini Yesu. Sawa? Si kwamba kufufuka kwamba alikufa Mungu akamfufua, sio kwa maana hiyo. Inaendelea kusema hivi, aliyemfufua Yesu atatufufua na sisi siku hiyo. Mungu atatufufua na sisi. Nirudi tena, tukijua ya kwamba yeye aliyemfufua Bwana Yesu atatufufua sisi nasi tutafufuka pamoja na Yesu.
Imeisha mwalimu.
Imekwisha hiyo. Kumbe Yesu naye atafufuka.
Bwana Masawe bwana Yesu naye atafufuliwa bwana siku ya Kiyama.
Kwa hiyo watafufuka pamoja na Yesu. Sasa kama Yesu naye atakuwa amefufuka siku hiyo, inamaanisha nini? Alikufa. Baada ya kufa ndio anafufuka pamoja na watu. Haya, Mtume Muhammad hana uwezo wa kujifufua, ni kweli. Qur'ani inasema 39, 68, 69. Muhammadi na Yesu na manabii wote watakuwa ardhini, itapigwa tarumbeta, wote watafufuka, akiwa na Yesu naye atafufuka, kama 4:14 inasema Yesu naye atafufuka pamoja na wengine. Kwa hiyo habari ya kufufua watu wasiichukulie kama ilivyo. Yesu hana uwezo wa kufufua watu siku hiyo. Neno kufufua alikusudia watu watakuwa hai kwa maneno yake, sio kufufua kama kufufua. Lakini mwenye uwezo huo wa kufufua ni Mwenyezi Mungu, ndio atafufua watu wote. Atamfufua Muhammad, atamfufua na Yesu. Kama kitabu kinasema Yesu atafufuka pamoja na watu. Kitabu cha Biblia kimesema hivyo, 4:14 wa Korinto wa pili. Aya, malizia malizia shekhe wangu. Kwa hiyo watu wasiwe wanabuni vitu ambavyo hawajui. Ndio sababu tunasema kama pako lolote ambalo limezungumziwa kwa upande wa pili, basi mtuletee tuwe tunaweza kujibu, kwa sababu upande wa pili ndugu zetu wamedanganyika, wanazulia Uislamu uongo, wanapiga Uislamu kwa chuki. Unaona bana, sisi hatuna chuki na Wakristo, lakini sisi kazi yetu ni kujibu hoja zao ambazo ni za mfinyo, hazina kichwa, hazina miguu, hazina ndani yake elimu. Kazi yetu sisi ni kujibu ili kuwatengeneza wapate kukua kwenye usawa. Wanazulia Qur'ani uongo sana. Hoja yoyote waliokuwa nayo, hakuna hoja ya kuthibitisha udhaifu wa dini ya Kiislamu. Uislamu hauko dini dhaifu, Uislamu hauna uchafu ndani yake, Uislamu hauna uongo ndani yake. Kwa kuwa ni mpango wa Mungu wa kweli, kila ibada tuliyopangiwa ndani ya Uislamu iko sahihi, ni mpango wa Mungu wa kweli. Labda watu hawajui tu, ndugu zetu hawajui, kwa kuwa wametanguliza chuki kwenye nafsi zao. Ndio maana kila kale wanapiga vita, kila kale wanapiga vita, hali ya kuwa hawana haki ya hiyo. Tumalizie malizie.
Na mwalimu wangu Sheikh Kesedee, nafikiri katika hilo atakuwa amepata faida, na nafikiri Masawe lazima akatafute uchochoro ajifiche kwenye hoja zake hizi.
Naam.
Hoja za siku 4 zimejibiwa kwa masaa mawili tu. Na hoja nyingine akasema kuhusiana na Qur'ani inasema kwamba Yesu ni alama ya kiyama.
Naam.
Kwa hiyo alafu yeye akamaanisha kwamba yeye ndiye mhukumu. Yaani kwa maana Qur'ani inasema ujio wa Yesu ni alama ya kiyama.
Ya kiyama. Kisha yeye anatia maana yake wa watu wote.
Alafu yeye akatia maana kwamba yeye ina maana huyu Yesu yeye atakuwa ndo mhukumu wa watu wote. Kwa nini awe alama ya kiyama?
Ah, subhanallah.
Sasa sijajua katoa wapi andiko.
Hakutia andiko
Andiko la hilo lipo kama Yesu atakuwa ni alama ya kiyama, si ndio lipo?
hilo, lipo na sisi tunakubali.
Lipo. Hii maana sasa kaitolea wapi?
Aha, yeye ndo kapachika maana sasa.
Kapachika kwa akili yake yeye sasa, kwa sababu Qur'ani imesema huyu ni alama ya kiyama, yeye ndo atakuja kuhukumu watu.
Hiyo maana yake haipo. Maanake ndugu yangu, yani kabla hata bila kushika Qur'an,
Ndiyo.
siku ya kiyama ina maalama mengi sana. Qur'an imesema maalama ziko mingi mingi sana za siku ya kiyama, sio Yesu tu.
Ndiyo.
Yesu ni moja katika maalama mengi ya siku ya kiyama. Hilo ni la kwanza. Na la pili, Yesu kuitwa alama ya kiyama haijamaanisha kama maana anayotia yeye kwamba inamaanisha Yesu atakuwa mhukumu wa wote. Haiko ndio maana yake. Kama ni maana yake, katoa wapi? Kwenye andiko gani ya Qur'ani? Hakuna kitu kama hicho. Lakini nataka nimsaidie. Siku hiyo na Yesu atakuwa chini kama wengine, atakuwa chini kama wengine. Ukisoma sasa kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:28 inasema siku hiyo, kwa kuwa Mungu yuko juu ya wote, Yesu naye atampa ripoti Mwenyezi Mungu. Akishampa Mungu ripoti, na Yesu atakuwa chini, kisha Mungu awe juu ya yote. Kukuwa juu ya yote maana yake Mungu atawahukumu watu wote. Na Qur'ani nayo inasema hivyo hivyo. Qur'ani inasema katika 39, katika 39, sikiliza kwa haraka haraka, inasema hivi. Qur'ani inasema hivi, siku hiyo 58, 39 68 inasema hivi, na itapigwa paragumu, watoke roho watu wote waliomo mbinguni na waliomo ardhini, ila yule ambaye Mwenyezi Mungu atataka awepo. Tena litapigwa mara ya pili, hapo watafufuka wawe wanatazama nini litatokea. Ukisoma 39 anasema, na ardhi siku hiyo itang'aa kwa nuru ya Mola wake, itang'aa kwa nuru ya Mola wake, na madaftari vitendo yatawekwa, na wataletwa manabii wote na mashahidi, na kutahukumiwa baina yao kwa haki, wala hakutadhulumiwa. Manabii wote akiwemo Yesu watahukumiwa. Alafu tukisoma katika Qur'ani 3:55 inasema hivi, Biblia hapa imesha tuonesha kama Yesu naye atahukumiwa, atakuwa chini ya Mungu, kwa Korinto wa kwanza 15:28. Na vile vile kwenye Qur'ani 5:55 inasema hivi, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuwa hao maadui, na nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru hawataweza kukudhuru, na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama. Mungu anaendelea kumwambia Yesu hapa, kisha marejeo yenu wewe Yesu, wewe Isa, yatakuwa kwangu ni kuhukumuni. Allah anasema nitakuhukumu wewe Yesu na wengine. Kwa hiyo Yesu naye atahukumiwa. Kuhukumiwa si maana ya kwamba huyu mtu ni mbaya. Aa, kuhukumiwa maana yake Mwenyezi Mungu akikuona uko mbaya atakuhukumu kukupeleka motoni. Wewe uko mzuri atakuhukumu kukupeleka peponi. Kwa hiyo Yesu ni moja katika manabii watakatifu wa Mungu, atahukumiwa kwenda peponi kama atakavyohukumiwa Muhammad kwenda peponi. Watakavyohukumiwa manabii watakatifu kwenda peponi ndivyo atakavyohukumiwa Yesu. Yesu hataleta habari ya kuweza kufufua watu kama wanavyoamini wao. Sawa kaka, eh? Twende kazi.
Sawa, nafikiri katika hilo watazamaji wetu watakuwa wamepata faida. Mwalimu Kesedee, Pastor Masawe akaleta na lingine hapa, naomba niliwasilishe kwa watazamaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV. Anasema Waislamu maneno yao wanayatoa kwenye vitabu vya apokrifa. Nini apokrifa kwanza? Kwangu mimi sifahamu.
Hapo ulisikia tu anasema apokrifa. Apokrifa ni vitabu ambavyo vilikataliwa kuingizwa kwenye Biblia.
Ndio zinaitwa apokrifa.
Vinaitwa apokrifa, ni vitabu vingine vya mitume lakini havikuingizwa kwenye Biblia.
Tujibu hoja yake sasa.
Kwanza leta swali lake nilisikie vizuri. Anasema
Anasema Waislamu maneno yao wanatoa kwenye vitabu vya apokrifa.
Waislamu wanatoa kwenye vitabu vya apokrifa.
Maneno yao wanatoa katika apokrifa. Lakini mbona huyu anachanganya changanya mara Qur'ani, sijaelewa sasa.
Anavitoa kwenye vitabu vya apokrifa. Apokrifa. Kwanza nitataka kuambia kitu kimoja, shekhe wangu. Huyu hapa anaongea apokrifa, haijui ni kitabu gani, ni kitu gani, asili yake ni wapi. Kuna sehemu katika vitabu vya Kikristo kunaandikwa apokrifa, apokrifa, lakini ukimuuliza elimu ya apokrifa haijui,
Kachomekea.
kachomokea tu. Yeye huko ameshasikia kama apokrifa ni vitabu ambavyo havijulikani mwandishi ni nani, kwa hiyo havikuingizwa kwenye vitabu vingine.
Ndio.
Anajua tu hivyo, anasimamia pale, lakini hajui kama kuna siri inayojificha, hajui sababu gani havikuingizwa na ushahidi gani kwamba hii si vitabu vya Mungu. Hajui maskini, kafata kumbo. Lakini mimi nataka kutoa siri. Akidai kwamba Uislamu maneno, baadhi ya maneno ya Kiislamu imetoka kwenye vitabu vya apokrifa, wakati mwingine siwezi nikampinga kwa hilo, siwezi nikampinga kwa hilo. Kwanza angelijua hivyo vitabu vya apokrifa anavyovisema vinatoka kwa watu gani, ili hawa Waislamu watoe maneno yao kwenye vitabu vya apokrifa. Tunasoma kitabu kinaitwa Biblia Inasema, ni kitabu kikubwa cha Wakristo. Njoo hiki Biblia Inasema, kwenye ukurasa wa 681 inasema hivi, ukurasa wa 681, 681 inasema hivi: unabii wa Enoko, unabii wa Enoko. Wakristo si wanamjua Enoko kama ni nabii wa Mwenyezi Mungu? Katika 5:24-25 Mungu alimchukua Enoko akampaisha mbinguni.
Ndio.
Waislamu tunamjua Enoko ni nabii na Wakristo wanamwamini Enoko ni nabii. Akisha kuwa ni nabii, maana yake alikuwa anapata ufunuo kutoka kwa Mungu. Ongo kweli?
Kweli.
Kuna Mkristo anaweza kakataa hilo?
Hawezi kukataa.
Sasa kitabu hiki kina tafsiri hivi, Biblia Inasema katika ukurasa wa 681, unabii wa Enoko ulichukuliwa kutoka kwenye maandiko ya apokrifa ya kitabu cha Enoko. Kumbe Enoko alikuwa na kitabu chake kinaitwa kitabu cha Enoko, Enoko nabii. Kama Waislamu maneno yao walichukua kwa kitabu cha apokrifa, maanake wametoa maneno yao kwenye vitabu vya manabii watakatifu wa Mungu. Ubaya uko wapi? Si unaona kama huyu anakurupuka akidai tu Waislamu maneno yao wameitoa kwenye vitabu vya apokrifa, bado anausukuma Uislamu kama ni dini ya haki, kwa sababu
Kwa hiyo hoja hapa mwalimu kama anaweza kurudi arudi tena atufafanulie vitabu vya apokrifa za kina nani, Uislamu ulitoka vipi?
arudi afafanue, aoneshe apokrifa kuliandikwa vitu gani vya uongo ndani ya apokrifa, ili Waislamu wakishatoa maneno yao kwenye vitabu vya apokrifa ionekane wameleta maneno ya uongo, kwa sababu walitoa vitabu vya apokrifa.
Au gani? Alafu tunakuja
Angeonyesha sasa apokrifa kuna nini inayoandikwa ndani ya uongo, kisha ndio useme Waislamu wametoa kwenye vitabu vya uongo vya apokrifa. Hapo tunapata kitabu cha apokrifa ni cha nabii Enoko na wengineo na wengineo, manabii wa Mungu. Natoa mojawapo Enoko. Sasa Waislamu kama maneno yao watakuwa wanatoa kwa vitabu vya apokrifa, maanake wanatoa kwenye vitabu vya manabii. Kwa hiyo kama Wakristo walificha vitabu vya apokrifa wasiviweki kwenye Biblia, maana yake wameona habari za Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam katika vitabu vya apokrifa.
kwa hapa mwalimu, kwani hapa mwalimu kwa unavyoona wewe alizungumzia kwa ubaya, yani kwa maana anajua alilenga labda hawa apokrifa kwa maana si watu wazuri.
Hapa anatusaidia kutoa siri, ni vitabu vya kipotevu,
Ndio sasa kama ni kipotevu
ni vitabu vya uzushi, si vya Mungu. Ndo alijua hivyo,
na huyu nabii sasa aliotoa kwenye Biblia aliotoa
ndo hajui sasa ili na yeye hapa atashtuka. Unaona bana, yeye hapa atashtuka. Yeye alisema hivyo kwa kujua kama alisema hivyo kwamba maneno ya Uislamu yametolewa kwenye vitabu vya apokrifa, huku akijua kwamba vitabu vya apokrifa ni vitabu vya kipagani, mna maneno ya uongo ndani. Kwa hiyo ndiko ambako Waislamu wametoa maneno yao humo, akidhani kwamba apokrifa ni vitabu vya uongo. Sasa hakuna ushahidi wowote kwamba kwenye vitabu vya apokrifa kuna maneno ya uongo ndani.
Ili apate hoja ya kusema Waislamu wametoa maneno yao kwenye vitabu vya apokrifa, maana yake Waislamu ni wapotevu kwa sababu maneno yao inatoka kwenye vitabu vya upotevu. Hakuna ushahidi apokrifa kwamba ni vitabu vya upotevu, hakuna. Lakini tunapata apokrifa ni moja katika vitabu, ni vitabu vya manabii wa Mungu waliofunuliwa na Mungu. Kama Uislamu maneno yake yametoka kwenye vitabu hivyo, maana yake Uislamu umetoka kwenye vitabu vya manabii wa hakika waliofunuliwa na Mungu. Na hapo huyu bwana atakuwa ametusaidia kujua kama kumbe Wakristo walipokataa kutia vitabu vya apokrifa kwenye Biblia, maana yake walikuwa wanaficha utukufu na uhaki wa Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Sasa ametoa siri. Tena kuna kakitu kingine shekhe wangu, ngoja nikatoe kisha tuhame hapo. Sikiliza hapa padiri anavyosema. Padiri hapa anasema hivi, huyu mtunzi wa kitabu anaitwa padiri, anaitwa Anglas, Happy Anglas. Anasema hivi katika kitabu chake cha ukurasa cha wana wa Ibrahim, ametoa ukurasa wa 15, anasema hivi, ametusaidia sana kutoa isiri bwana Masawe. Sikiliza hapa, huyu anasema maneno mazuri sana, sawa sawa na gisi Masawe alisema.
Kabisa kabisa.
Masawe alisema maneno ya Uislamu yametoka kwenye vitabu vya apokrifa. Tunakuja kupata vitabu vya apokrifa ni vitabu vya manabii wa Mungu, na Wakristo walivitoa hivi vitabu kwa maana ya kuficha maneno ya Uislamu ndani ya hivyo vitabu. Sikiliza, huu naye anasema katika ukurasa wa 15 kitabu cha Kikristo cha Padiri, toka kaskazini Unestori ulikuwa umeenea sana kati ya Wakristo, na toka kusini Wahabeshi walikuwa wamonifisi. Juu ya hao haikosi palikuwa na Waariani katika eneo lile. Haifai kumlaumu Muhammadi kwa mengi aliyoyasema juu ya Wakristo, kwa sababu mengi aliyoyasema Bwana Mtume Muhammadi yalikuwamo katika mafundisho ya Wakristo kwetu. Narudi tena, yalikuwa katika mafundisho ya Wakristo wenyewe. Maneno aliyoyasema Bwana Mtume Muhammad tusimlaumu, tusipingi, kwa sababu maneno yake yapo kwenye mafundisho ya vitabu vyetu sisi Wakristo. Ndio mapokrifa. Yaani wanajua Muhammad maneno yake yako sahihi na hatufai kumpinga. Ndio maana vitabu vya apokrifa walivitoa kwa kule kuficha siri tu ya ujio na utakaso wa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa yeye alikurupuka, hajui anachokiongea Bwana Masawe. Tumalizie malizie.
Jingine akasema kuhusiana na Uislamu umeandaliwa kabla ya Mtume Muhammad hajazaliwa. Nafikiri
Sallallahu alaihi wasallam. Mimi namkubalia hiyo.
kamaliza hoja.
Hapo mimi najua amemaliza hoja. Uislamu uliandaliwa kabla Mtume Muhammad hajazaliwa, ni kweli. Lakini sasa umeandaliwa na nani?
Hajasema.
Hapo sasa ndio hajasema. Lakini tunakubali Uislamu uliandaliwa kabla hata Mtume hajazaliwa, kabla Yesu hajazaliwa.
Lakini anapingana na zile hoja za mwanzoni kama unakumbuka vizuri.
Anapingana na zile hoja za mwanzoni, anajisahau.
Anajisahau.
Unaona bana, uliandaliwa sasa na nani? Sisi tunajua aliyeuandaa ni Mungu mwenyewe, kwa sababu Qur'an inasema ni tangu Adamu, na kabla ya Adamu Uislamu ulikuwepo kwa malaika mbinguni. Hapo amemaliza kaka yangu, twende kazi.
Kule alisema yani kule kwenye kuja na yani ulipotoka walisema ada
Mtume amekuja na Uislamu, inamaanisha kaanzisha, haukuwepo.
amazisha huku tena huku
Anaonesha kama uliandaliwa kabla ya Muhammad, kajiminya mwenyewe.
kwa maana ulikuwepo kajiminya mwenyewe ndio nasema anajisahaulisha. Ndio nafikiri.
Twende swali la kufuata.